Imani katika Bwana, imani katika neno, imani ya kuliamini neno.
Faith in the Lord. Faith in the word. The faith of believing the word.
Maisha ya mtu wa Mungu yanategemea neno.
The life of a beloved of God depends on the word.
Bible inasema mwanadamu hawezi kuishi, hataishi kwa mkate tu, bali kwa neno la Kristo, neno la Mungu.
The Bible says, man cannot live. One live by bread alone, but by the word of Christ, the word of God.
Ndio maana imani tafsiri yake ni kuwa ndani ya neno 100%.
That's why faith, its interpretation is being in the word 100%.
Imani ni maana yake mawazo yako yote yameondoka nje, yamekuja kwenye neno.
Faith means your whole thoughts have come out of outside and have entered into the word.
Ndio maana nasema tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
That's why I say, taking captive all thoughts to obey Christ.
Neno kutii, sikiliza, imani
The word obedience, faith,
tafsiri yake ni pana sana.
its meaning is very wide.
Mwanadamu alipoasi pale bustanini,
When a human being sinned against God, what happened?
kilichotokea alitoka nje ya neno akawa uchi.
He went outside the word and he became naked.
Akirudi ndani ya neno anavaa nguo.
If he goes back in the word, he put on his clothes.
Narudia, mwanadamu alipokosea, Mungu alimwambia ukila tu
I repeat. When a human being disobeyed, God told him, if you only eat, you'll die.
utakufa. Alipokula akawa ametoka kwenye lile neno aliloambiwa,
When he ate, and he was outside the word that he was told,
nanyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
and you were cleansed because of that word that I told you.
Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu,
Abide in me and me in you. Woo! Wow. Hallelujah.
nanyi mmekuwa safi.
And you are cleansed.
Sio kwa sababu ya kitu kingine, sio kwa sababu ya nguvu zenu, kwa sababu ya neno nililowaambia.
Not because of anything else, not because of your mighty, but because of the word that I told you.
Na neno lenyewe ndio hili, kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
And the word is this: abide in me and me in you.
Yesu ndio neno mwenyewe.
Jesus is the word himself.
Yes.